Na mtazamaji wa KidaniStars, hii leo tunakuletea makala ya wanamichezo ambao wamefunika kwa kuwa na mkwanja mrefu zaidi duniani kwa mujibu wa jarida la Forbes. Ifuatayo ni orodha ya wanamichezo wa michezo mbalimbali wanaoongoza kwa kuingiza fedha nyingi kutokana na mishahara yao pamoja na mikataba ya matangazo. Hii ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na jarida la Forbes kwa mwaka 2019. Ripoti hii inajumuisha mishahara, fedha za tuzo na mikataba ya matangazo kutoka kwa makampuni mbalimbali kuanzia Juni 2018 hadi Juni 2019. Wa kwanza kabisa anayeongoza ni Lionel Messi katika upande wa soka. Yeye anaingiza dola milioni 127. Ni star wa soka wa Barcelona ya Hispania mwenye umri wa miaka 32, raia wa Argentina, ndiye anayeshikilia usukani kwa kuingiza mkwanja mrefu ambao ni sawa na shilingi bilioni 288. Mbali na mshahara, anaingiza fedha nyingi katika mikataba ya makampuni ya Gatorade, Adidas, Huawei, Lay's, Mastercard pamoja na Pepsi. Wa pili ni Cristiano Ronaldo katika upande wa soka pia. Yeye anaingiza dola milioni 109. Yupo klabu ya Juventus ya Italia na timu ya taifa ya Ureno. Anashika nafasi ya pili akiwa anaingiza shilingi bilioni 247. Ni balozi wa makampuni ya Electronic Arts, Herbalife na Nike. Watatu ni Neymar da Silva katika upande wa soka anaingiza dola milioni 105. Ni mshambuliaji wa Paris Saint-Germain ya Ufaransa na timu ya taifa ya Brazil. Jina lake kamili ni Neymar da Silva Santos Jr. Anaingiza shilingi bilioni 238. Bali na mshahara wake, vyanzo vingine ni mikataba minono aliyoingia na Nike, Panasonic, Volkswagen, Unilever na Santander. Namba 4 inakamatwa na Canelo Alvarez katika upande wa ndondi. Yeye anaingiza dola milioni 94. Ni mwanamasumbi mahili kutoka nchini Mexico akiwa na umri wa miaka 29. Anaingiza shilingi bilioni 213. Anashikilia mikanda mitatu ya dunia ya WBA, Super Middleweight, IBF Middleweight na WBC. Mbali na kusimama ulingoni, pia Canelo ni promota wa masumbwi akiwa anamiliki kampuni ya Canelo Promotion iliyoanzishwa mwaka 2010. Namba 5 inakamatwa na mcheza tennis Roger Federer. Yeye anaingiza dola milioni 93.4. Mcheza tennis wa Uswizi Roger Federer mwenye miaka 38 akiwa ameshinda makombe 20 ya Grand Slam anaingia hapa akiingiza shilingi bilioni 212. Ana mikataba ya nguvu na kampuni ya Uniqlo ya Japan, kampuni ya Mercedes-Benz, ana mkataba na National Swiss, Credit Suisse, Rolex, Lindt, Sunrise na Jura Electro Apparat. Wa sita ni Russel Wilson katika upande wa American Football. Yeye anaingiza dola milioni 89.5. Ni mchezaji wa American Football akichezea Seattle Seahawks inayoshiriki ligi ya NFL, naye anaingia kwenye orodha hii kwa kuingiza shilingi bilioni 203. Aprili 16, 2019 alisaini mkataba mrefu na timu yake ya Seahawks mpaka 2023 na kumfanya kuwa mchezaji anayelipwa fedha nyingi zaidi katika mchezo huo. Wa saba ni Aaron Rodgers katika upande pia wa American Football. Yeye anaingiza dola milioni 89.3. Jina lake kamili ni Aaron Charles Rodgers, mchezaji wa American Football akichezea Seattle Seahawks inayoshiriki ligi kuu ya National Football League NFL. Naye anaingia kwenye orodha hii akiwa anaingiza dola milioni 89.3 sawa na shilingi bilioni 202. Pia alikuwa mmiliki mwenza wa mgahawa wa Milwaukee Restaurant. Ulipofungwa alihamishia majeshi kwenye umiliki wa timu ya Milwaukee Bucks. Wanane ni LeBron James katika upande wa kikapu. Yeye anaingiza dola milioni 79. Ni nyota wa kikapu kwenye timu ya Los Angeles Lakers katika NBA, anaingiza shilingi bilioni 201 kwa mwaka. Wa tisa ni Stephen Curry pia katika upande wa kikapu. Yeye anaingiza dola milioni 79.8. Ni mchezaji wa kikapu anaichezea Golden State Warriors katika NBA, naye anaingia kwenye orodha hii akiwa anaingiza shilingi bilioni 181. Mbali na mshahara wake, pia ana mkataba na kampuni ya kutengeneza viatu ya Under Armour. Makampuni mengine ni Nike, Steiner Sports inayotengeneza jezi na mipira na kampuni ya utengenezaji wa simu za mkononi ya Palm chini ya TCL Corporation. Bwana, mwanamichezo wa 10 ni Kevin Durant katika upande wa kikapu pia, yeye anaingiza dola milioni 65.4. Ni mkali wa Brooklyn Nets katika NBA aliyekuwa akichezea Golden State Warriors msimu uliopita, anaingiza fedha ambazo kibongo ni sawa na shilingi bilioni 149.8. Bwana, hao ndo wanamichezo 10 ambao wanaingiza hela ndefu zaidi kwa mujibu wa jarida la Forbes Juni 2018 mpaka Juni 2019. Mtazamaji wa KidaniStars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter. Kote huko tunajulikana kama KidaniStars.